Lakini mpaka imefika saa 3 Mohamed sijamuona. Lakini mtakapoenda polisi msiseme kama chombo kimepatikana. Mimi nikawaambia.
Lasi anasema huyu sio pacha. Nyie mmefananisha, huyu sio pacha. Mimi pacha mpaka anaondoka nguo alizozivaa mimi nazijua.
Sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi miwili. Sasa hivi inaingia mwaka mmoja na miezi.
Nilikaa tu nilivyosikia kwamba Mudi toka jana usiku hajaonekana na bajaji. Kila nikikaa nikawa nafikiria Mudi rafiki yake ni Hasani. Mudi hajaonekana, Hasani atakuwepo kweli? Mwanao umeambiwa kama hujamuona uende wapi? Nikaambia nimeambiwa kama sijamuona polisi niende mochwari. Haya basi hapo polisi hayupo, nenda mochwari. Alivyomjibu huyo mwanao naye safari ilikuwa sio yake, yeye kadandia gari kwa mbele tu.
Bana, hii ni Mpaka Home. Mimi naitwa Gabi Tanzania na nyuma ya kamera anaitwa Moltel, kuhakikisha kwamba kila kitu unakipata kinaga ubaga. Huku ni Vingunguti ambapo tumekuja mpaka nyumbani kwake bi mkubwa ambaye anawatafuta watoto wake ambao wamepotea takriban sasa ni mwaka mmoja. Inasemekana kwamba walikuwa wakifanya kazi ya dereva bajaji, watoto wawili. Habari yako mama?
Nzuri baba.
Kwanza pole na matatizo.
Asante.
Hii ilikuwaje mpaka watoto hawajaonekana mpaka leo, na tangu wapotee ni muda gani umepita na nini haswa kilisababisha?
Tangu wapotee sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi miwili na siku zake. Walipotea tarehe 20 kuamkia 21 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mpaka leo hii imekuwa ni mwaka mmoja na miezi miwili na siku. Hatuna taarifa yoyote, hatuwajui kokote waliko. Kila juhudi tunazozifanya, kila tunakofuatilia, tunarudi polisi mara mbili mbili, mara tatu tatu, lakini mpaka leo hii polisi hawajatupa majibu ya aina yoyote. Acheni namba za simu, tunaachia namba ya simu, tutapiga simu na simu hawapigi mpaka dakika hii. Hatuelewi hawa watoto wako wapi, wako na kina nani mpaka dakika hii, wako hai, wamekufa, hatuelewi.
Ilikuwaje siku ambayo walikuwa wametoka hapa nyumbani kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zao, na huwa wanashughulika na kitu gani, na majina yao ni wakina nani?
Wametoka hapa nyumbani kwenda kwenye shughuli zao, ilikuwa siku ya Jumanne kuamkia Jumatano. Wameondoka hapa, Muhammad ameondoka hapa nyumbani mida saa 12 jioni, anaenda Buguruni Mnyamani, ndiko anako pata deiwaka ya bajaji, na ni mwanachama wa pale. Kila mimi nilivyomkatalia asiondoke, lakini Muhammad hakukubali. Aliniambia mama, niache niende, lakini mimi ikifika saa 3 tu nimesharudi hapa. Lakini mpaka imefika saa 3 Muhammad sijamuona, mpaka saa 4 sijamuona. Babake anasema ngoja tufunge mlango. Ana kawaida anapiga simu akijiona kachelewa namna hiyo, mama mimi nakuja na pikipiki sasa hivi, lakini hakupiga simu siku hiyo wala nini, na si hatukupiga simu wala nini. Mpaka imefikia asubuhi tumeamka, mimi naendelea na shughuli zangu. Mida ya saa 2 wamekuja vijana wawili, mmoja ni mmiliki wa bajaji, lakini kitendo nilichokosea kukifanya kuuliza majina yao, na mmoja ni mmiliki wa bajaji. Huyo mmiliki wa bajaji alikaa hapa, yule alitoa deiwaka alikaa pale. Wakaniletea taarifa kama Muhammad na mwenzie pacha Tangu saa 6 usiku niliwapa bajaji wapeleke abiria Vingunguti machinjioni, mpaka leo hii hawajarudi. Nikaambia hawajarudi, wako wapi? Wakanambia hatujui, ndo tumekuja kuulizia hapa, tulijua labda Muhammad amekuja hapa, wamekuja kupumzika. Ngamwambia Muhammad hana kawaida hiyo. Ukimwona Muhammad anarudi nyumbani na chombo, ni chombo alichokabidhiwa yeye na tajiri, lakini kama ni chombo cha deiwaka mpaka hakikisha akamkabidhi alimpa chombo cha deiwaka. Hana kawaida kama hiyo hiyo, namtetea. Wao wakasema ni kweli, lakini tulikuja tu kubahatisha hapa. Nikamwambia hapa hawapo. Haya mama, sisi tunaondoka, lakini tutakuletea jibu. Nikaambia sawa. Mi pale pale nikanisha vurugikiwa tena, kazi zangu hazikuendelea. Nikatoka, simu yangu ilikuwa haina salio, nikaenda dukani nikaingiza salio, nikarudi nikampigia simu baba yake, nikampigia simu kaka yake, nikawapa taarifa. Wakasema sawa, tuwasubiria watu. Muda si muda, ile kazi niliokuwa wamenikuta nao mara ya kwanza nafanya sijaianza, wanarudi hapa. Mimi naitwa mama, kuna wageni. Narudi nafungua mlango, karibuni. Haya haya, vipi za huko? Nzuri. Haya, vipi Muhammad na Pacha mmewaona? Wanijibu hatujawaona, ila tumeiona bajaji. Bajaji mmeiona wapi? Tumeiona Buguruni Rozana. Kaiona nani? Mwenyekiti wetu wa kijiwe ndo aliiona hiyo bajaji.
Ambaye mwenyekiti ndio ambaye anasimamia kijiwe kizima pale na ndio aliyowasajili kwamba wale ni wanachama.
Ndio yeye mwenyekiti huyo, anaitwa Asmani Francis kwa jina tulilolipata. Ndio alikuwa mwenyekiti wa kijiwe, lakini kwa sasa hivi wamebadilisha, mwenyekiti ni mwingine. Nikaambia, je, yeye alivyoiona aliiona sehemu gani? Aliona Rozana pale pana gesti kwa nje. Nikaambia haya. Alipoona aliuliza kwa watu wa pale, aliuliza akaambiwa kama sisi bajaji tuliona saa 8 ya usiku, lakini hatujajua mtu aliileta nani, hatujaona watu. Nikaambia si kweli. Pale jinsi panavyojaa watu, alafu pale pana magereji, panalindwa, ina maana walinzi wasione, wanasema hawajaona. Nikaambia sawa. Kwa hiyo sasa nyinyi mmefuatilia wapi? Sisi tumeshapata chombo chetu. Mmeenda polisi? Hatujaenda polisi. Nyie mama nendeni polisi, sisi tushapata chombo chetu, watu zenu wafuatilieni wenyewe.
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta chombo kimya kimya bila kuishirikisha polisi.
Sisi wale wamechukua chombo kimya kimya bila kushirikisha polisi.
wale
Kwa hiyo wakawa wananifundisha mimi niende polisi. Mama nenda polisi, ukifika polisi nenda kaseme mimi nimepotelewa na mwanangu na rafiki yake. Mwanangu ni dereva wa bajaji, lakini hakuwa na bajaji yake mwenyewe, alipewa deiwaka usiku wa saa 6 apeleke abiria Vingunguti, lakini mpaka leo hii hajarudi. Lakini mama usiseme kama chombo kimepatikana.
Wewe ulikuwa ni muda gani sasa mpaka wakawa tayari washapata chombo na wanakuelekeza kuambia polisi kwamba chombo hakijapatikana?
Yaani haijafika hata kwenye saa 5. Wamekuja hapa saa 2 mpaka kwenye saa 3 wamesharudi tena na kile chombo. Na wanasema mwenyekiti wao ndo kaona chombo hicho, ndo akawapa taarifa bajaji yenu iko huku. Je, bajaji mmeikuta ina dosari gani? Haina dosari yoyote. Je, Muhammad na Pacha tutawapata wapi? Nyie fuatilieni wenyewe. Kaambia sawa, lakini mtakapoenda polisi msiseme kama chombo kimepatikana. Mimi nikamwambia Haya maneno ni magumu kwangu, siwezi nikakubali kiurahisi kwa sababu hawa ni binadamu. Hii bajaji mmeipata, mnasema sisi tufuatilie wenyewe watu zetu, na nikifika polisi nisiseme kama chombo kimepatikana, itakuwa mtihani. Mimi maneno haya siwezi kuyakubali. Kwa hiyo subirini mimi nimpigie simu babake. Kama babake ataliafiki swala hilo sawa, hakuliafiki hili swala itakuwa haya mambo ni magumu sana. Mimi pale pale nikapiga simu, akapokea babake, nikamweleza walivyonieleza, nikamwambia wasikilize wanavyoongea kauli yao. Lakini yule ambaye katoa dai wake ya bajaji hana wasiwasi, lakini yule ambaye mmiliki wa bajaji alikuwa kakaa anaonyesha kama mtu mwenye jitimai.
Yaani masikitiko ndani yake.
Lakini sijajua jitimai yake ilikuwa ina maana gani. Anawahuzunikia wale au alikuwa anahuzunikia kitu gani? Sijaelewa. Basi
Kwa nini unasema yule ambaye alikuwa ni dereva wa bajaji alikuwa hana wasiwasi wowote? Unahisi ni nini hapo?
ndio mwongeaji mkubwa kuliko yule mmiliki. Yule mmiliki alikuwa haongei, lakini yule aliyetoa dai wake ya bajaji ndio alikuwa akiongea sana, ndio alikuwa akitoa mafundisho sana, lakini nilikuwa sijamuelewa yule kijana.
Labda hisia zako wewe mama, ulikuwa unahisi nini ukimwona kwamba dereva bajaji ana wasiwasi wowote na anazungumza na wewe?
Anaweza akajua ishu ya watoto wetu, ndio maana akawa hana wasiwasi. Anaweza akawa kala njama na watu kutuuzia watoto wetu, ndio maana wasiwasi akawa hana.
Na Mr ulivyompigia simu na kupokea, alisemaje baada ya kusikia kwamba madereva bajaji hawataki wajulishwe polisi kwamba vijana waliopotea na kuondoka na bajaji wao hawaonekani, bajaji imeonekana?
Yeye nilivyomwambia baba mtu akanambia maneno hayo wanayosema mimi siwezi nikakubaliana nao, kwa sababu hawa ni binadamu, chombo kipatikane, binadamu wetu asipatikane, alafu anatuambia tukienda polisi sisi tusiongee kama bajaji imepatikana, watu hawajapatikana. Hiki ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu juu yetu.
Nini mlifanya sasa baada ya taarifa kupata mzee na vijana hawajapatikana, bajaji imepatikana? Nini kiliendelea baada ya hapo?
Mzee alifuatilia, alienda mpaka kijiweni kwao, akaenda akauliza. Alivyoenda kuuliza wakamwambia ni kweli, lakini mzee wakatoa tena mafundisho yale yale waliokuja kuyatoa hapa, nenda polisi ukayatoe ripoti kama nimepotelewa na watoto, mmoja ya dereva, mmoja ni shanta wake, tangu usiku wa saa 6 mpaka leo hii sijawaona, lakini usiseme kama chombo kimepatikana.
Ilikuwaje kuwapa taarifa wazazi wenzenu ambaye mtoto wenu ambaye ni rafiki yake naye alikuwa kwenye chombo? Ilikuwaje? Mlichukua muda gani?
Nao walipata taarifa kivyao bila ya sisi kuwasiliana nao, kwa sababu huyu mama mtu alikuwa anakokani karibu zaidi kuliko mimi, huku nakokani mbali sana. Kwa hiyo yeye alipata taarifa za kupotea Muhammad, lakini alivyojua kapotea Muhammad akajua lazima na mwanae yule ni rafiki yake atakuwa yupo. Ndio bibi huyu alipoanza kufuatilia kivyake.
Mtoto wako alikuwa na umri gani?
Mimi mwanangu wakati anapotea alikuwa na miaka 22.
Na tangu apotee sasa ni takriban mwaka mzima, kwa maana sasa hivi ana miaka 23.
23 na miezi, maanake alizaliwa Januari 13 mwaka 1900, mwaka 2000.
Pole sana.
Asante.
Kaa hapa mama, ngoja tuzungumze. Mtazamaji wa Global TV, hii ni Mpaka Home.
Lakini imekuwa ya tofauti kidogo, ina masikitiko ndani yake, kupotea kwa vijana wawili ambao walikuwa wanajulikana kama maarufu sana kwa jina lao Pacha, wakiwa na ufanano na marafiki wa kufa na kuzikana, wenye umri wa miaka 23 sasa hivi. Walipotea wakiwa na umri wa miaka 22, na chanzo cha kupotea inasemekana kwamba walichukua bajaji kwa ajili ya kumpeleka abiria Vingunguti Machinjoni. Baada ya hapo hawakuonekana tena mpaka hii leo unatazama kipindi hiki cha Mpaka Home. Mama, pole na matatizo.
Ishapoa.
Kwanza ungejitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisa Hamisi Hoseni.
Hebu niambie taarifa za watoto wenu kupotea, wewe ulizipataje na ulizipokeaje?
Nilizipokea kwa taharuki sana. Mimi nilikaa tu niliposikia kwamba Mudi toka jana usiku hajaonekana na bajaji. Kila nikikaa nikawa nafikiria Mudi rafiki yake ni Hasani. Mudi hajaonekana, Hasani atakuwepo kweli?
Hasani ambaye ni mtoto wako,
Hasani ni mtoto wangu, kwa jina lingine maarufu ndio alikuwa akiitwa Pacha. Nikaanza kumtafuta kwenye simu yake. Simu yake nilipopiga ikaita. Kuita akapokea rafiki yake, akanambia mama, Pacha laini yake jana aliweka kwenye simu yangu, simu yake ilizima chaji. Nikamuuliza iko wapi? Ananiambia alivyoiweka humo, alivyoongea, alivyomaliza kuongea akapandisha juu kwenye bajaji. Nikamwambia amepandisha juu kwenye bajaji. Ana mwanamke wake mmoja anakaa Vingunguti. Nikamwambia hebu mpigie simu shemeji yako. Akampigia simu naye shemeji yake akamuuliza, akasema mbona Pacha hayupo, mimi huko toka jana sipo nayo. Haupo nayo? Nikasema mimi huku nimesikia taarifa kwamba Mudi haonekani. Sasa nina wasiwasi kwamba Mudi na Hasani hakosi. Japokuwa sijaambiwa, lakini mimi sipo sawa. Hebu kwanza lifanyie kazi ile swala. Kweli yule rafiki yake akampigia simu shemeji yake. Shemeji yake naye alivyomjibu vile, yule rafiki yake akaja mpaka nyumbani kwangu. Akanambia mama, Hasani mimi nimempigia simu kule shemeji hayupo na mimi kwangu huko hayupo. Kwa hiyo pale mimi ndo nilipoanza kwenda kijiweni sasa, nikamtuma baba yake. Nikamwambia hebu kwanza nenda hapo kijiweni. Kwenda kijiweni pale ndo akaanza kuambiwa ndio jana Mudi na Pacha ndo walivyoondoka wote. Sababu kulikuwa na mvulana mmoja anaitwa Lasi. Huyo Lasi ndo rafiki yao ambaye walikuwa wanakaa wote pamoja, na wakiondoka pale huyo Hasani ndo anamwambia bwana Lasi, mimi naenda sehemu fulani, ukiondoka nisubiri. Wakiondoka wakawa wanaondoka wote. Huyo Lasi ndo alipofika pale akaulizwa, Lasi, Hasani yuko wapi? Akasema Hasani mimi mwenyewe toka jana hapa alivyoondoka na Mudi nimemsubiria mpaka nimeondoka kulala, mimi sijamuona. Pale ndo tulipoanza tu taharuki. Mimi nilikuwa nafanya biashara nje, nikaingiza vitu ndani, nikaanza kwenda vituoni sasa kufuatilia.
vituo vya polisi.
Kituo wa polisi. Nikaenda kituo kikubwa cha Buguruni pale, nikauliza, nikaambiwa hayupo. Nikatoka pale nikaenda Central kule mjini, nikaambiwa kwani tangazo hujalisikia? Nikaambia nimelisikia. Mwanao umeambiwa kama hujamuona uende wapi? Nikaambia nimeambiwa kama sijamuona polisi niende Monchwali. Haya basi hapo polisi hayupo, nenda Monchwali. Nikaambia haya. Nikaenda mpaka Monchwali, Monchwali tumemwangalia hatujawaona. Nikarudi tena nikapanda gari, nilikuwa na mwanangu wa kike. Tukaenda mpaka Stakishari. Tukaulizia, tukaambiwa hawapo. Yaani tulipokuwa tunatoka sisi na hawa walikuwa wanaenda, lakini tulikuwa tunakwenda sisi bila mawasiliano. Yaani kila mtu alikuwa anaenda kimpango wake. Yaani baba Mudi na mama Mudi wao walikuwa wanaenda, sasa tulikuwa hatujajuana bado. Yaani tunazunguka, ni kila mtu alikuwa anazunguka, tuna mizunguko yake. Mpaka tulipokuja kukutana ndio tukawa tuna hawa wanaenda Monchwali, hawa tunaenda polisi. Ndio tukawa sasa kila ukicha tunazunguka vituo vya polisi, mwafaka hatupati. Mpaka siku hiyo tukawa tumekaa na familia yangu, maana yake hapo nilikuwa nazunguka tu, hata familia yangu sijaiambia. Ndio kuanza kuwa nani kuambia familia yangu, tukaanza kukutana sasa. Tukawa tukikutana hawa Monchwali, hawa polisi. Hawa Monchwali, hawa polisi. Mpaka kuna jirani yangu pale pale ni mjumbe anaitwa Mzee Pembe, kama ni baba yangu. Ndo akaja kugongewa usiku na watu. Mzee Pembe, Mzee Pembe, Pacha ameonekana Muhimbili, maiti yake imeonekana, sawa. Asubuhi pale ikapangwa ratiba, hao wanaondoka polisi, hao waende Muhimbili. Kumbe wenzetu pale wakawa washajua, ile sisi wakatuficha. Asubuhi pale wakainuka katika baadhi ya familia yangu na yule mzee, wakaenda mpaka kule Muhimbili. Walivyoenda kule Muhimbili wakaangalia maiti, wengine wanasema ndo huyu, wengine wanasema sio. Ikawa pale kama ni taharuki.
Pole sana.
Wakarudisha nyumbani habari.
Habari tukazipokea kwamba kuna msiba, tukaanza pale kuandaa msiba. Katika kuandaa msiba, baba Mudi huku na mama Mudi walivyosikia na wao wakaenda tena kule Muhimbili, ambaye na rafiki yao yule Lasi wa pale juu pale kwenye kile kijiwe, ndo akaenda nao hao mpaka Muhimbili. Walivyofika Muhimbili akaanambia, je, nionyesheni mwili wa pacha, sababu Muhimbili kule sisi tulikuwa tunaingia masaa yoyote. Yaani tulikuwa tunaingia hata kama tukiwa 20, tukiwa 30, tulikuwa tunaingia ni kama kwetu.
Shapazoea
Tushapazoea. Na hizo maiti yani tulikuwa tunageuza tu huku huku huku, yani unageuza tu kila kutwa nzima. Tulivyofika pale, Lasi anasema huyu sio pacha. Nyie mmefananisha, huyu sio pacha. Mimi pacha mpaka anaondoka nguo alizozivaa mimi nazijua. Mimi leo hii nikose kumjua pacha, huyu sio pacha. Ikabidi Baba Mudi miaka ananipigia simu pale nyumbani, kulikuwa kushakuwa na mvurugano tayari wa nini, wa msiba.
na mshaweka turubai
Tushaweka turubai, tukawa maelewano hamna, mawasiliano hamna, mpaka baadaye watu tunakuja kupata simu ndo tukaanza kuacha zile habari za msiba. Ikainuka tena familia yangu kama tena 20, akiwa na mdogo wangu yani nilozaliwa naye, ambaye wanangu ndo wanawajua A to Z. Akasema dada, mimi subiri niende, weka. Akainuka mpaka kule Muhimbili. Yani mimi juzi nimeenda ile maiti nimeikuta na nimeingia mpaka kule monchwali, mimi yule nimemkuta, waliomsema yule pacha yule sio. Yani hapo walienda ndugu zangu kama 10 hivi. Yani wanawake, wanaume wote walienda, wakasema yule sio pacha. Kwa hiyo pale tulivyorudi nyumbani, masuala ya msiba tena tukawa tumeondoa, tukaanza tena hali ya kutafuta vituoni ukicha tena.
kuendelea kutafuta.
Yani pale maiti kila zilikuwa zikiingia tulikuwa tunaenda Muhimbili, kila zikiwa zikiingia maiti tunaenda Muhimbili, mpaka leo hii hatima yake hatujaijua.
Hamkuwahi kupata nafasi ya kuweza kukutana na huyo mwenyekiti wa lile eneo, kwa maana ya mwenyekiti wa bajaji, kumuuliza bajaji alikuta kwenye mazingira gani, na alivyouliza pamoja na kuikuta bajaji nini kilitokea?
Yani baba mtu kaenda kafuatilia hapo katika kituo na huyo mwenyekiti kaonana naye kawauliza, na mpaka huyo mwenye bajaji ambaye aliwakabidhi bajaji akaenda akamuoji, kwani pacha ilikuwaje kuwaje alivyoondoka na Mudi? Akamjibu kwamba huyo mwanao naye sikadandia gari kwa mbele si kwa nyuma. Alivyomjibu huyo mwanao naye safari ilikuwa sio yake, sikadandia gari kwa mbele tu.
Aliyojibu hivyo ni nani?
Huyo mwenye bajaji ambaye alomkabidhi Mudi huyo
Huyo dereva bajaji.
dereva wa bajaji ambaye wale abiria alikuwa kashawapandisha mule, akawaambia Mudi, chukua abiria nipelekee Vingunguti mimi nakula. Yani ndo alomjibu hivyo babake pacha kwamba kusema huyo mwanao yeye sikadandia gari kwa mbele tu, ile safari ilikuwa sio yake, anadandia dandia. Sasa babake alikuwa anaondoka, ila lile neno huku nyuma analisikia, anasema huyu ananijibu hivi ana maana gani? Anaongea hivi nyuma yangu ana maana gani? Afu mimi nimemuuliza hakunijibu vile, naondoka ananijibu vile. Akasema lakini sawa, akaondoka. Tumefuatilia polisi kila tunavyokwenda kutoa mazungumzo kwamba mwenye bajaji inawezekana vipi bajaji yake achukue, watoto sisi hatujawaona, alafu kila tunavyomleta hapa polisi anaingizwa ndani siku ya kwanza, ya pili anakuja kuchukuliwa zamana, katoka na bajaji yake kapewa na anafanya kazi kama kawaida. Sisi watoto wetu mpaka leo hatujawajua walipo, na tukienda polisi kila neno tunalolipeleka wanakwambia wewe neno unalolisikia huko lolote njoo utuambie, neno unalolisikia lingine lolote njoo utuambie.
Je, mliwaambia polisi kwamba mwenye bajaji aliyowapa daiwaka wenzake alisema kwamba huyu mwingine, kwa maana ya yule shanta wa rafiki alidandia gari kwa mbele, na hili neno lilikuwa lina maana gani? Labda nyinyi mlivyotafsiri.
Hayo maneno yote polisi tumeyapeleka na wanajua kila kitu, na kila tulikuwa tunalolisikia tulikuwa tunalipeleka. Lakini kwa kusema ukweli mpaka hivi sasa hivi tumevunjika nguvu, hatuna ushirikiano wote tunaopata polisi. Yaani tukienda pale tunaona kama tunaenda kuwafanyia vituko tu sisi. Maana kila tukienda hatupate jibu lolote, hatupate ushirikiano wote. Ndio kwanza wewe unaambiwa kwamba utalolisikia huko njoo utuambie. Yule mwenye bajaji bajaji yake kapewa, anafanya kazi kama kawaida na yupo nje kama kawaida. Hana shida yoyote, yenye shida sisi tu.
Poleni sana.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni Mpaka Home, nilipokuambia ya tofauti kidogo, ina majonzi makubwa ndani yake. Vijana wawili ambao umaarufu wao umepatikana kwa jina la Pacha, kwa maana ya kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana, wanafurahi, lakini umri wao ulikuwa unaendana pamoja. Wanapokuwa wanatembea utawakuta pamoja. Waliondoka na bajaji kama ulivyosikia na kuona, tangia waondoke na bajaji kumpeleka abiria machinjoni mpaka hii leo bado hawajaonekana. Bado tuko hapa nyumbani. Ngoja tuzungumze na baba wa mtoto.
Nilikwenda kijiweni kwao baada ya kupewa taarifa kama alivyoongea mke wangu Mama Mudi. Nikaenda kule nikamtafuta mwenyekiti, nikampata, nikamuuliza, lakini mwenyekiti katika swali alionieleza kidogo lilikuwa Limenitia mashaka. Akanambia Mohamed kweli aliondoka hapa na bajaji yeye na mwenzie pacha, lakini bajaji tumeipata. Nikamwambia aliyoiona nani? Akasema mimi mwenyekiti. Ulitoka wapi? Akasema nilienda kule Sukita kupeka abiria, wakati narudi ile bajaji nikaikuta nyuma ya Lozana. Nikamwambia baada ya kuiona uitumia taratibu gani ukiwa wewe ni mwenyekiti na kijana wako au mfanyakazi mwenzio ikiwa wewe ni mwenyekiti wao, ulitumia akili gani? Akasema mimi nilimuita yule mwenye bajaji akafika akaitambua ndo ile. Baada ya pale akaichukua akaondoka. Nikamwambia mliripoti polisi? Akasema hatukuripoti. Nikamwambia kwa nini? Kwamba hapo moja kwa moja umepoteza ushahidi. Je, nikisema hiyo bajaji haikuwa huko, nyinyi mlipanga mipango yenu tu kwamba mchukueni huyu mwanangu bwana, alafu nyinyi bajaji yenu mtaikuta sehemu fulani, utaniambiaje? Ah, sio hivyo mzee. Nikamwambia sasa vipi? Lakini katika swali aloniambia, mwanao bwana, unajua mzee Mudi ana tamaa tamaa. Nikamuuliza tamaa aina gani? Kuendesha bajaji au kitu kutafuta maisha? Yule bwana kwa kweli hakunieleza kitu chochote. Basi tukaenda kuripoti polisi, tukapewa masaa 48, tukatafuta, hatukupata. Tukawa tunaendelea na matafuta, kutafuta huku na huku, hakuna lolote lilotokea. Mpaka imefikia mimi nimeandika barua nimepeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ile barua akaichukua, akaipeleka kwa IGP, IGP akaichukua naona akaipeleka Central gorofa ya kwanza pale, nafikiri kwa RCO. Kwa kweli ile barua yangu nikaitwa, nikakutana na huyu ambao mpelelezi anaitwa Sudi, Afande Sudi. Afande Sudi kufika akaniambia njoo na barua yako ambayo ilikuwa original. Nikaenda nayo katika kuangalia kweli nikaikuta na ile barua ambayo nilompa mkuu wa wilaya ipo pale, lakini imefutika futika kutokana na photocopy. Akaniambia mimi ndio mpelelezi wa kesi ya wanao. Sawa, nikamuelezea na nikamwachia barua, akaenda akatoa photocopy tatu, akazibakia nazo, akanipa yangu original, akaniambia mzee nenda, mimi nitafuatilia ile faili Buguruni, nitaileta hapa, nitafanya kazi yangu, alafu nitakuita kama nilivyokupigia simu. Akaambia sawa. Kwa kweli tokea siku hiyo, hiyo ni ofisi ya RCO, huyo afande Sudi nimempigia simu, ananiambia subiri, taarifa zako nimezipeleka kwenye mtandao, na mpaka leo hajanipigia simu. Umeona bwana. Na akaniambia shida yako kubwa nini? Nikamwambia shida yangu kubwa nijue wanangu wazima au wamekufa. Na kama wamekufa wametupwa hapa, na kama wazima wako wapi? Kama wamefanya matukio yoyote basi wapelekwe mahakamani na mimi nielewa watu wameshtakiwa kwa kesi fulani.
Tukumbushe jina lako mzee wangu.
Mimi jina langu naitwa Kazi Rashid Mohamed. Bwana, mkazi wa Vingunguti.
Na kama watu wanapata taarifa labda za kuwaona, wanaweza kuwapataje nyinyi moja kwa moja?
Mimi anaweza akanipata namba yangu ya simu 0716 63 99 18. Kazi Rashid, ukiandika utanipata sehemu yoyote. Na ukinitafuta sana unaweza ukaja Kariakoo Auction Mart Mnadani pale, utapouliza Mtamkunguni, mimi namtaka mzee Kazi, ostazi yule anakaa Vingunguti, basi utanipata. Hata kama umesahau simu yangu, ukija pale utanipata ukiuliza mtu yoyote.
Asante sana. Bana, tuko hapa mpaka home ndipo ambapo umeisikiliza jinsi ambavyo wazazi wanawatafuta vijana wao ambao wamepotea takriban mwaka mmoja sasa hivi, hawajulikani wako wapi. Waliondoka na bajaji wakawapeleka abiria Vingunguti Machinjoni, baada ya hapo hawakuonekana tena. Kama una taarifa zao zozote basi unaweza kutucheki. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera cameraman ni msomi kabisa, anaitwa Moltel, ndio amesimamia hii picha ambayo unaiona hapo. Asante. Kama una tukio jingine sehemu nyingine, basi unaweza kunicheki ili tuweze kufika maeneo yako. Hii ni part 1. Part 2 tutakwenda mpaka kwenye kituo cha bajaji kujua nini kilitokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.